Tunakaribishana tena katika maendeleo ya masomo yetu. Mimi ni Dr. Kapilima, bingwa wa mitishamba, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, mtoto wa Kindwewe from Ulamba, Longa Mandwewe. Leo nimekuja na utofauti kidogo. Nimekuwa nikisumbuliwa sana na simu, watu wakinipigia kutoka nchi mbalimbali wakitaka kufahamu siri za ufalme wa majini na jinsi gani wataweza kuutumia ufalme huo katika maisha yao. Leo nataka niwape siri moja kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu, majini, malaika, ndege, wadudu, wanyama na viumbe kadha wa kadhalika. Vipo vinavyoonekana na vingine visivyoonekana. Na ndio maana katika Bible anasema Bwana mleta uzima atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa kwa haki na kweli. Hii ni katika Bible. Lakini katika Qur'ani pia kuna sehemu anasema nimewaumba binadamu na majini ila mniabudu mimi. Sasa Suleimani bin Daudi au Nabii Suleimani alikuwa na siri kubwa sana katika maisha yake na ufalme wake. Na ndio maana aliweza kumtumia ndege Hudi kwenda kutafuta habari na kumletea yeye. Lakini pia aliweza kuwatumia majini katika kazi mbalimbali. Hiyo ni siri peke yake amewekewa. Ndio maana katika Qur'ani akasema hakukufuru Suleimani ila majini ndio walikufuru. Sasa nataka niwaelezee kwa kifupi tu namna gani wewe binadamu unaweza kumcontrol jini. Jini kapewa ufahamu kwa sababu jini ameumbwa na moto na amepewa ufahamu mkubwa sana kwa sababu yeye ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wa binadamu, ana uwezo wa kujibadili kitu chochote kwa sababu jini ni mfano wa malaika. Ndio maana wengine wanasema malaika roho hasi halafu akatupwa. Lakini hayo ni mambo ya siri, hayapo katika vitabu. Nini zumuni langu? Leo mimi nataka nimzungumzie jini mmoja, jini wa kike, jini matishiti sana, jini kiburi, jini katili, lakini jini ambayo amegawanyika. Huyu si mwingine ni Subiani. Subiani ukimkuta katika dini anasoma sana kitabu na mwanadini mkubwa sana, tunamuita rohani. Lakini Subiani ukirudi milimani, yeye anavaa nguo nyekundu, katili sana na kunywa damu. Lakini Subiani huyo huyo anarudi katika maji ya bahari, anavaa nguo nyeusi, anasimama kwenye jani. Sasa huyu anatoa mali Subiani, tena anakupa mali nzuri sana. Mimi leo nitakufundisha kama unataka mali ya Subiani, lakini yule mvaa nguo nyeusi. Lakini jiandae, kwa maana kwamba anahitaji damu. Sijui damu ya nani, iwe ya mnyama au ya binadamu ambaye ndugu yako au huyu mtubaki, na anakuchagulia. Nyinyi ambao mnaopenda mali, ambao mnanisumbua sana, siku ya Jumamosi iwe saa 6 mchana, saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Ukishindwa muda huo, nenda saa 12 ya jioni, isivuke saa 2 ya usiku, ishie saa 1. Tafuta mto au bwawa au ziwa, lakini liwe la maji baridi, lisiwe la maji chumvi. Vaa nguo nyeusi, kanzu nyeusi, kaniki au kitambaa cheusi. Beba mnyama mweusi au ndege mweusi, nasema kuku au bata au njiwa, awe mweusi. Nenda mpaka pembezoni au kwenye kingo za mto. Fika pale na mnyama wako, ndege wako, vaa nguo zako nyeusi. Fika pale, ita Subiani, Subiani, Subiani mara 7. Halafu utatamka maneno haya: kwa nguvu za Adonai mkuu, nguvu za giza, nguvu za radi na Zulea mwana wa Tinaliki. Kwa nguvu za Adonai mkuu, nguvu za giza, nguvu za radi na Zulea mwana wa Tinaliki, mara 7. Halafu utakuja kusema talamshi, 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 talamshi mara.
Shamrusi, shamrusi, shamrusi mara saba. Salsal, salsal, salsal mara saba. Sema na kuita ewe Subiani, mwana wa majini, mwana wa Selemani bin Dakdi, mkuu wa majini, kiongozi wa majini. Mimi fulani bin fulani nimekuja hapa, shida yangu kubwa ni kutaka mafanikio ya kimaisha. Sijui unanielewa, tunakwenda sawa? Baada ya hapo, kisu chako kiwe kikali, mchinje yule mnyama au yule ndege kwa kisu kimoja tu, chwa, damu iruke. Sema natoa kafara hili kwako kwa ajili ya kupata mafanikio ya kimaisha. Ndugu yangu, uwe na moyo wa ujasiri, kwa sababu anaweza akakutokea hapo hapo ukamwona dhahiri, macho kwa macho. Na hapo ndipo mkazie, mwambie shida yangu ni hii, ewe kiumbe cha Mwenyezi Mungu mwenye nguvu uliopewa na Mwenyezi Mungu, nimekuja mimi kiumbe binadamu kuja kuomba mali na mafanikio katika maisha yangu. Kama amekutokea. Ila kama hajakutokea, basi mwache yule mnyama, damu inamwagika pale, wewe ondoka zako, usigeuke nyuma mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani, basi wewe binadamu usifanye mambo machafu, usifanye tendo la ndoa, usinywe pombe, usivute bangi, usivute sigara, usile kitu chochote ambacho unachokijua najisi. Baki na nguo zako nyeusi, tandika kitanda chako shuka nyeusi. Kama huna shuka nyeusi, chukua kitambaa kile, shona shuka nyeusi, mto mweusi, weka kitandani, rara ukiwa umezima taa. Subiani lazima akupate, na atapokupata katika ndoto atakuamsha na utaanza kuongea naye, mweleze shida yake, sikiliza masharti yake. Jamani, hivi vitu sio masiara na wala usikwende kujaribu. Mimi nakufundisha, sio kwamba labda nimebuni. Hivi vitu vipo, tafuteni katika vitabu, Book of Moses tafuta, Book of Magic tafuta, lakini elimu ya viumbe tafuta. Wapo mashehe wenye uwezo huo, naweza nikamtafsiria. Ndugu yangu mmoja anaitwa Babu Haji, naye ana elimu hiyo, lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Mkubwa Hali, yuko Facebook huko, ana elimu hiyo, Mpemba huyo, na mheshimu kwa sababu elimu hiyo anayo. Mimi sitakagi sana kuvifanya vitu hivi, lakini ninavifanyaga kwa mtu mwenye shida sana na amenililia sana, kwa sababu kuna hatari ambayo unaitafuta, hiyo nawafanyia. Basi Mungu awabariki kwa yoyote ambaye amefuatilia elimu hii na anataka kwenda kufanya, basi nenda kafanye, kwa uwezo wa Allah atakusaidia. Mimi ni Dr. Kapilima, lakini bado nawatangazieni unga wa amla bado ninao kwa wale wenye uhitaji. Unga huu una matumizi mengi sana kwa mwanadamu, na unachota kijiko tu unaweka katika maji, unakoroga, unakunywa asubuhi na jioni katika chai au maziwa au uji. Unga huu anatumia hata mtoto mdogo, kwa sababu inatengeneza kinga ya mwili, lakini inakwenda kutibu maradhi mengi sana, kisukari, bawasiri, tezi dume, lakini mambo ya ngiri, mambo ya uzazi kwa wanawake, lakini inapunguza uzito, inaondoa vitambi, inaondoa mwili dawa hii. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kusafisha mwili yao, kwa hii amla unaweka katika maji, unajisugua, basi ngozi inakuwa soft kabisa. Lakini kwenye nywele pia unaweka kwenye maji, unapaka nywele zako. Baada ya muda unaosha nywele zako, nywele zitakuwa ngumu, zitakuwa nzuri na zitarefuka, zitakuwa nyeusi. Hii dawa Wahindi wanaijua sana, wanaitumia sana. Dawa hii inapatikana hata ukiwa nje ya nchi. Dawa hii unaweza ukatumiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunatibu maradhi mengi sana ukifika ofisini kwetu, lakini pale Gongo la Mboto mwisho kuna duka letu, utakwenda kupata dawa za jumla na rejareja. Lakini kama uko mkoani au nje ya nchi, pia dawa hizi unaweza ukatumiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata kama uko Marekani, ndani ya wiki dawa unakuwa umeipata. Mimi sina mambo mengi sana, nitafute kule Twitter Kapilima Wizard, Instagram nitafute Kapilima Abo au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima. Lakini kule Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba au MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba. Lakini pia unaweza ukanitafuta kama Maarifa Yangu. Lakini kwa 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp pamoja na kawaida. Lakini pia nakukaribisha katika grupu letu uendelee kupata elimu za madawa na viumbe. Mungu awabariki, na tutaendelea kutoa elimu siku hadi siku kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo wewe endelea kusubscribe.
Ile ya Kapilima Medicine, lakini na hii ya Cap Media Online. Endelea kusubscribe, rudi kwa sababu nimerudi na sasa ninakupa vitu vizito. Mjiandae, mambo ya majini, elimu ya majini, elimu ya miti, mambo ya kiroho, spirito, zote hizi nitakuwa nawapa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amin. Asanteni kwa kunisikiliza.